Watuhumiwa wao wa kigeni ambao tumefanikiwa kuwakamata ni pamoja na Adewale Nareni Oredes, yeye ana umri wa miaka 34, ni raia wa Nigeria. Mtuhumiwa wa pili ni Ibrahim Dabei, umri wake ni miaka 44, yeye ni raia wa Liberia.
Taarifa ya kutiwa mbaroni kwa raia hao 9 wa kigeni imetolewa na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam SACP Lazaro Mambosasa wakati akiongea na waandishi wa habari, ambapo amesema raia hao 9 wa kigeni wamekuwa wakitumia mitandao kujipatia fedha kwa njia ya utapeli kwenye taasisi za kifedha na mabenki, huku akiwataka raia wa kigeni waliopo nchini kufuata utaratibu na sheria zilizopo ili kujiepusha na vitendo vya uhalifu.
Raia hawa wameingia kwa njia tofauti tofauti, lakini wamefika hapa wamekaribishwa na baadhi ya Watanzania ambao sio waaminifu. Wahusika baada ya kuhojiwa wamekiri kujihusisha na matukio ya wizi kupitia mitandao hiyo ambayo naisema.
Katika hatua nyingine, jeshi la polisi Dar es Salaam linawashikilia watu wawili, mmoja akijifanya ni afisa usalama wa taifa na mwingine akijifanya ni afisa wa polisi, ambao wote kwa pamoja wanadaiwa kujipatia kiasi cha jumla ya shilingi milioni 35 kinyume cha sheria kutoka kwa raia wa kigeni na wafanyabiashara wa Kariakoo.
Watuhumiwa wawili ambao ni Patrick Tarimo, umri wake miaka 32 na miwili, yeye ni mkazi wa Mwenge anayejitambulisha kila anapokwenda kwamba yeye ni afisa usalama wa taifa. Na wanapofanya hivyo waishi kujitambulisha tu, wanaendelea kufanya vitendo vya uhalifu wakiaminisha watu kwamba wametoka katika idara hiyo. Lakini wa pili ni Kastori Wambura, umri wake ni miaka 57, yeye ni mkazi wa Kibamba, naye kila anapoenda anajitambulisha kwamba ni afisa wa polisi. Mtuhumiwa Patrick Tarimo alijipatia jumla ya kiasi cha shilingi za Tanzania milioni 20 kutoka kwa raia wa kigeni. Mtuhumiwa wa pili Kastori niliyemtaja Wambura alitapeli kiasi cha shilingi milioni 15 kutoka kwa wafanya biashara watano wa Kariakoo.
Mambosasa amewataka wakazi jijini Dar es Salaam kufuata sheria, taratibu na miongozo iliyopo, kwa kuwa jeshi la polisi halitomvumilia mtu yeyote atakayetumia utapeli kujipatia fedha, kwa kuwa jeshi hilo lipo macho wakati wowote. Adam Damian, Star TV, Dar es Salaam.